Msichana. Ati inazidisha magonjwa. Magonjwa aina gani mlimpatia? Na hiyo nyoka iko wapi?
Anauma.
Na hiyo nyoka iko wapi? Hapo mahali mmeweka nyungo, hiyo nyoka iko ndani ya nini? Ya nyungu? Ah, leta hiyo nyungu kwanza. Alafu ndio niwaambie vile tutafanya. Leta hiyo nyungu mahali iliko na nyoka yake. Beba yote vile iliko. Mahali popote iliko. Iko wapi? Imefichwa wapi hiyo nyungu? Itafuta haraka hiyo nyungu. Imefichwa wapi? Eh? Haraka, harakisha. Hiyo nyungu haraka. Hiyo nyungu leta haraka. Hiyo nyungu leta haraka. Fanya haraka. Harakisha. Ndio wachawi watajua wajui. Mimi sifanyi kazi ya kusumbuana na wao. Harakisha. Na wanapepa magonjwa yao masaa haya. Leta haraka. Iweka hapa. Leta haraka, weka hapa. Haya, kuja na hiyo ikiwa na hiyo nyoka yao. Weka hapa. Weka hapa kwa hiyo. Haya. Sasa fungua hiyo miguu. Fungua hiyo miguu haraka. Ondoa magonjwa. Ondoa magonjwa kwa miguu. Ulituma magonjwa gani? Ulituma magonjwa gani?
Ya ngozi.
Kansa ya ngozi? Ndo haraka. Acha nikuwekee moto kidogo. Sikia hii moto kwanza vile inafanya kazi. Sikia hii moto vile inafanya. Iko aje hiyo? Yeah? Hiyo iko aje? Inachoma. Na basi ikuchome ndio kuharakisha haraka. Fanya haraka. Toa haraka hata hii kwa hizo viatu naweka moto. Hata kwa hizo viatu ziwe moto. Hizo viatu ziwe moto. Kwa hiyo magonjwa kwa miguu haraka yote. Harakisha. Harakisha. Yesu amenituma akaniambia kwamba apone kwa uwezo wa Yesu. Harakisha hiyo haraka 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 haraka. Toa yote. Toa yote na wapepe wenyewe. Waumwe na miguu basi usiku na mchana mpaka waiwekelee juu ya kitanda, na kama hawana kitanda wawekelee juu ya miti. Harakisha haraka haraka haraka. Fanya haraka.
Naenda kwenyewe.
Haraka.
Niwarudishia.
Haraka wapepe. Haraka wapepe. Yeyote ako hapa aliteswa na mchawi, leo masaa haya apepe mizigo yake na aiende nayo kwa jina la Yesu. Kama alipanga kifo kwako, hiyo kifo akipepe na apeleke mwenyewe. Kama ni magonjwa ametuma kwako, apepe hiyo mizigo. Chochote ambacho ametuma kwako, apepe mwenyewe, maana ni masaa wapepe mizigo yao, wasikie vile na sisi tunasikia.
Yes.
Fanya haraka.
Nimemaliza.
Nini imebaki? Eh? Nini kile ulikuwa umemfanyia? Hiyo mchanga ulipata wapi?
Nilimuita, nilipomuita nikakutana na kizungu na yeye.
Eh. Eh. Ah, nafunga hata hiyo kinywa yako tena.
Kumbe naangalia maisha ya alikanyaga.
Eh. Eh. Eh.
Nikasema mbona amekaa sana bila kukanyaga.
Eh.
Nikaenda nika.
Aya, toa hiyo vidonda, toa hizo vidonda zote. Toa hizo vidonda zote. Toa hizo vidonda haraka. Toa hizo vidonda zote na zipepwe na mwenyewe. Baba, katika jina la Yesu, naombea mtoto amani na ulinzi wako. Hakuna silaha itainuka kinyume naye itakayofanikiwa katika jina la Yesu. Napiga kila pigo lote la kuzimu na kila uchawi na kila uganga ukapigwa kwa damu ya Yesu. Huyo mtoto atakasike kwa damu yako mfalme katika jina la Yesu. Hata huyu msichana Jehova Jire, vile aliamua haya madhabahu atakosa, atakuwa madhabahu yake. Naomba nguvu ziko katika hii madhabahu zikapiga kila ufalme wote wa giza. Kama kuna kitu ambao kimesalia ama walichukua usiku tena wakaweka katika familia hii, hiyo roho ikapigwe katika jina la Yesu. Na achilia nguvu za Yesu zishuke ndani yako kwa nguvu isiyo ya kawaida. Na wachawi wenu wakapigwa, wakakatwakatwa miguu yao na wakafunjike miguu milele, hawatawahi amuka tena. Yeyote aliyehusika kifo ya baba yako akapigwe na radi ya moto mahali aliko, na mama yako anaishi, familia hii mnaishi, kila roho imejificha ikapigwe na radi ya moto. Hiyo roho ipigwe na radi ya moto wa Yesu Kristo. Hata kama ni kwa poti, hata kama ni kwa bahari, ianze kukamatwa hiyo nyoka ya damu ya Yesu Kristo ichome. Damu ya Yesu ikachome kila pigo lote la kuzimu. Anza kukamatwa sasa. Moto wa Yesu unashuka Mara ya kwanza, mara ya pili, ikifika mara ya saba inashuka. Mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba. Receive it now. In Jesus' name. I set you free. Hakuna roho itapigana na wewe tena. In Jesus' name. Harakisha. Nilikuwa nataka uweke hivi. Ukiweka hivi utakuwa na vita. Ni nini imebaki? Nini imebaki?
Alikuwa ameshika maombi. Maombi.
Oh, toa hiyo maombi.
Sema maombi.
Fungua hiyo maombi basi. Fungua hiyo maombi. Fungua hiyo maombi. Bwana usiku alikuwa ananiambia apone kabla hajarudi kazini.
Amen.
Ndio vizuri kukuwa na mtu ambaye anajielewa.
Amen.
Fungua hiyo maombi haraka. Mumeifungia wapi?
Nimefunga tena.
Mmefunga tena?
Amefunga. Amefunga huyu kila kitu. Amefungua wazimu. Hata yeye amefunga kila saa. Naishi kama mnyama.
Haya. Fungua hiyo. Umefungua maombi? Umefungua maombi? Umefungua maombi? Haya, fungua akili yake. Fungua akili yake. Nataka tuachilie moto tuchome hii nyoka yao na tuchome hii miungu yao.
Naona huu mkono.
Hiyo mkono.
Huu mkono unataka nini?
Inakatakata hiyo mkono saa hii.
Mkono umekuja peke yake.
Haya, nakata hiyo mkono, wewe usiwe na shida, mimi ndio niko nayo. Nakata hiyo mkono. Nikisema moja unasema Jesus. Namba ya pili tunaachilia moto, tunaachilia moto kwa hizo manyungu, hizo mikono zao tunazikata, kila vifungo zao tunakatakata kwa jina la Yesu. Amen.
Mm.
Mara ya kwanza, mara ya pili, kwa hizo nyungu, kwa hiyo majini, hiyo mende zao, hizo kunguni zao, hizo nyoka zao, hiyo magonjwa yao, wakapepe wao, wakapepe wao, hiyo mikono yao tunaikatakata kwa damu ya Yesu, hiyo miguu yao tunaikatakata kwa damu ya Yesu.
Jesus. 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 Yes. Jesus. Yes. Jesus. Moto Yesu. Yes. Jesus. Yes. Moto Yesu. Jina la Yesu. Chome.
Mizigo yenu na warejeshea mara saba, muipepe nyinyi wenyewe, jinsi ambapo mnapoteza watu wa Yesu na nyinyi mteswe mara saba in the name of Jesus. Baba, vile ulivyonituma kama nabii, ulisema yeyote atapigana na watu wako utampiga mara saba. Naomba Jehova, chochote wanachofanya kinyume na watu hao iwakaipepe usiku na mchana wenyewe katika jina la Yesu, wakapiwe na radi ya moto popote waliko, hawatafanikiwa. Jehova Jire, wakafinyiliwe kwa uwezo wako Jehova Jire. Kama ni magonjwa wanaelekesha, wakapepe wao. Kama ni kifo, wakapepe wao. Kama ni laana, wakapepe wao. Kama ni ufukara, wapepe wao. Chochote wanatuma kinyume na madhabahu haya, kinyume na watu wako, wakapepe wao in the name of Jesus.
Yes. Amen.
Hiyo mikono iko na ninaikata yote, haitawahi inuka tena. Haya, fungua hiyo, toa hiyo maskini, toa hiyo maskini, toa hiyo maskini, toa hiyo maskini haraka. Baba, katika jina la Yesu naachilia nguvu zako katika jina la Yesu. Fungua haraka. Chochote kimesalia kwa maisha yako kimekufunga, natangaza kikapiwe na radi ya moto kuanzia dakika hii, ukakombolewe na ukawekwa huru katika jina la Yesu. Nguvu za Yesu zikashuke masaa haya in the name of Jesus. Ondoa hiyo maskini, ondoa hiyo ufukara, hiyo maisha magumu ondoa. Naachilia nguvu za Yesu, tunaanza kutembelea tu sasa. Tunaanza kutembelea tu, tunaanza kushuka kwako tu. Toa haraka yote, toa haraka yote, toa haraka yote, toa haraka yote, toa haraka yote. Baba mtakatifu mwenye uwezo, na wanapepa wenyewe leo, naachilia nguvu zako na neema yako. Huyu mama anatamani kutumika, inaachilia nguvu zako Bwana wa mabwana, ukamtumie kwa njia kubwa na kwa njia pana, Baba wa mbinguni, ili wengi wakaokoke, wengi wakaokolewe, wengi wakafunguliwe.
Mm. Mm.
Inaachilia nguvu zako Mfalme wa wafalme, akakombolewe, Roho wako akashuke ndani yake sasa.
Mm.
Anza kumshughulikia na aondoe kila vifungo zilizo kinyume katika harusi.
Hiyo vifungo zote zimefunga harusi hiyo, Baba wa mbinguni, sikatike na nguvu zako sikatae huyu mama Jehova Jireh.
Amen.
Vile alivyo na bidii kuja kwa hii madhabahu, Baba wa mbinguni, mjaze na nguvu zako katika jina la Yesu.
Amen.
Baba, napiga kila pigo lote lilitumwa kinyume na nyumba yake, inayosumbua fedha zake, inayokamata hiyo gari, hiyo roho ikapiwe katika jina la Yesu. Aliyezuilia hiyo gari isiende barabarani, natangaza kwa damu ya Yesu. Baba wa mbinguni, natangaza akaiachilie hiyo gari kwa jina la Yesu. Hiyo kesi naiondoa kotini. Pokea nguvu za Bwana kuanzia dakika hii. Roho wa Bwana ingie ndani yako na akakutumia kwa njia kubwa. Hakuna roho itapigana na wewe. Anza kupokea sasa. Yesu, nitie nguvu, nimalize mwendo salama. Yesu, nitie nguvu, nimalize mwendo salama. Nguvu za Yesu inashuka kwako, na hakuna laana, hakuna madhabahu itainuka kinyume na wewe. Hakuna mapigo yote itainuka na wewe. Pokea sasa nguvu za Yesu Kristo kuanzia dakika hii. Bwana akutumie. Nafungua unabii, nafungua uimbaji, nafungua mahubiri, nafungua ufunuo wa neno, uanze kupokea kila shida iliyoelekezwa kwako, narejeshea wenyewe mara saba. Hata yule mwenye ametumwa kama agent, nampiga kwa radi ya moto Kristo, ianze kumchoma, ianze kumhangaisha. Roho wa Bwana aanze kumkosesha amani. Hiyo nyumba naiweka moto, moto usiosimika usiku na mchana. Mitego yao yote ikachanganyikiwe.
Shika
Hawataiona gari zako, hawataona maisha yako, hawataona ndoa yako, hawataona biashara yako. Hizo magari, hizo kesi zote zikachomeke katika jina la Yesu. Naachilia nguvu za Yesu Kristo zianze kutembea kwako sasa in Jesus name. Nini imebaki? Hakuna.
Toa
Ile maiti mumechukua yenye mlikuwa mnatuma vidonda hapa nyumba hii.
maiti tulichoma jana.
Hiyo nyumba hiyo mlikuwa mnatuma. Wapi? Mlichoma jana. Nini imebaki usiku mlifanya nini hapa?
Usiku hapa
Umezingirwa na watu wenu wakifanya nini?
na watu wenu. Eh, hapa hakuna mtu kuingia. Mm.
Malaika wa Yesu asingire nyumba hii. Funga macho yako. Baba, kila roho aliyelishwa vyakula, hiyo roho ikapigwe na radi yako Jehova Jireh. Hiyo roho yote ya kutumika katika nguvu za giza ikakauke na ikafinyiliwe na ikaondoke kuanzia masaa haya. Kila maroho yote ya nyoka iliyotumwa majini yote ya kuzimu, monitoring spirit, kila spiritual husband ikapigwe kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, ninatuma nguvu zako zikafuruge kila anga zote za uchawi, anga zote za devil worshippers, anga zote za Illuminati, Freemason. Jehova, yeyote ambaye aliyehusika kukamata anga yake, natangaza aachilie masaa haya. In the name of Jesus, nguvu za Yesu zinashuka kwako na uanze kuwekwa huru. Kama kuna vitu ulilishwa katika usingizi, hiyo pigo zote ninakuondolea masaa haya na dakika hii unaenda ukiwa mzima vile umeamini haya madhabahu, haya madhabahu yakakupigania in Jesus name. Moto wa Yesu unashuka kwako mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba. Receive it. Hakuna pigo tena in Jesus name. Funguliwa, ufunguliwe. Fungua haraka, kuja mtu wa Mungu nikuombee. Uende ufanikiwe, kazi zako zifanikiwe vile umesimama na hii madhabahu. Baba Jehova, katika jina la Yesu nafungua anga ya kazi. Jehova, kazi isiyo ya kawaida. Vile amejenga nyumba hii, Baba wa mbinguni, ukajenge maisha yake, ukajenge ndoa yake, ukajenge watoto wake, ukafanye yasiyo ya kawaida yatakayo wengi wataangalia, watastuka, watajiuliza ilifanyikaje. Mfalme, katika jina la Yesu nafungua Bwana wa mabwana fedha mingi katika maisha yake, fedha mingi katika mikono hii Baba, katika jina la Yesu. Anointing umeweka ndani yangu, ninaachilia kwake Mfalme. Wengi Jehova Jireh watamfuata, wataenda Bwana wa mabwana mahali anapoenda Jehova Jireh, hata mke wake namdai Jehova Jireh. Wiki hii ataingia katika jina la Yesu. Hakuna roho ya kumzuilia, hakuna mapigo yote yatakayopigana na wao Jehova Jireh, na waficha kwa damu yako, hawataonekana katika vioo. In Jesus name we pray and we believe. Umemaliza? Umemaliza? Eh? Umemaliza? Naachilia nguvu za Bwana Yesu ikaweze kuwafunika na hakuna roho itapigana na nyinyi za kulipiza kisasi. Na madhabahu yote ikapigwe na damu ya Yesu Kristo. Vipawa zenu nachukua ikaweze kutumika kwa njia kubwa na kwa njia pana. In Jesus name nakemea kila maroho yote ya kutumwa kinyume katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Kila roho zote za kilio isiyo ya kawaida, hiyo mapepo yote ya kuzimu ya kutembelea mtoto, ninakemea hiyo mapepo Apate ushindi. Hatatumika kuzuia ibada. In Jesus name we pray and we believe. Nini imesalia?
Hakuna.
Hakuna. Mko wangapi? Eh?
Mmoja tu.
Mmoja tu. Beba mizigo yako basi, imebaki uende nayo.
Huyu ni mzima.
Eh.
Ako hapa.
Eh. Alafu?
Kupiga huyu.
Eh?
Ni mtu mzima na ako hapa.
Na ako hapa hapa. Nimempiga kwa damu ya Yesu. Haya, amebeba mizigo yake. Amebeba mizigo.
Ametoka nyumbani.
Ni nini imebaki? Eh?
Imetoa yote.
Eh?
Imetoa yote.
Ah. Okay. Sasa endeni, shikaneni mikono mwende kuzimu na ukimbie mbio. Kimbia haraka. Mara ya kwanza, mara ya pili, kimbia. Ikifika tatu mnaingia chukuru. Mara ya pili, mara ya tatu, ingia wote. Ingia ndani kabisa na ukufie huko kuzimu, usirejee tena katika huyu mtu. Magonjwa yako upepo uende nayo, hakuna kenye unaacha. Kimbia ukufie kuzimu na usirejee tena. Father, I set this lady free in Jesus' name. Be free in Jesus' name. Ah, simama. Naamsha roho wako in Jesus' name. Simama. Hiyo miguu imepona kuanzia leo. Hakuna maumivu tena. Simama. Simamisha. Simamisha. Simshike mkono wa mama, mnakaa hapo. Narejesha roho yako.